Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tuko salama na yes, tumepata nafasi, tumeingia katika hatua nusu finali. Nafikiri ni kitu kizuri kwetu. Japo ratiba ilikuwa tight, imetubana, tumecheza kwenye masaa 18 tumecheza mechi mbili, ni kitu kigumu kwetu sisi, lakini tumeweza na tumefika hapo. Iko vizuri kwa sababu tulikuwa tumejipanga kwamba yote ambayo tutakutana naye kwenye nusu finali naweza tukacheza naye. Nafikiri ni mechi nzuri. Mimi mwenyewe nilikuwa na interest kucheza na Simba, sio? Kwa hivyo nafikiri ni kitu kizuri na tunajipanga kucheza na Simba kesho.
Maana yako ni kwamba wapenzi wa soka wajitokeze kuangalia tu si nusu fainali, lakini burudani ya mpira.
Mimi nafikiri kitakuwa kitu kizuri sana kwa sababu Simba anacheza mpira na sisi tuko vizuri kwa sasa. Kwa hivyo nafikiri watakuja wanaweza kafurahi vizuri zaidi.
Unazungumziaje maingizo mapya kwenye kikosi chako? Unadhani utaanza nayo kesho ama utawapa wenye uzoefu kwa ajili ya kuweza kuona unapata nafasi ya kwenda kwenye fainali?
Mimi nafikiri tuna wachezaji wote ambao wapo hapo wanaweza kacheza. Kwa hivyo hata wale maigizo mapya ambao wapo pamoja, yoyote ambao nitahisi anaweza akacheza kesho anaweza akacheza na akafanya vizuri. Kwa hivyo ni opportunity kwao wale maigizo mapya kuona wana manage, wanajaribu kujoin na timu, kupata falsafa ya timu katika mechi kama hizi.
Na coach, mashindano haya kwako wewe yamekuongezea kitu gani kwenye dirisha hili dogo na wakati ambao uko kwenye maandalizi machache baada ya ligi kusimama?
Kwanza nipongeze waandaaji wa mashindano haya. Nafikiri ni kitu kizuri katika kipindi hichi kwa sababu amekuja katika wakati mwafaka kwetu sisi, ni wakati wa dirisha dogo. Kwa hivyo ni nafasi ya kutumia wale wachezaji ambao unahisi unaweza wakawasajili wakapata kucheza. Lakini kitu cha pili ni yamekuja kwenye kipindi cha second leg. Kwa hivyo ni fursa kwetu sisi kuyatumia mashindano vizuri ili kujipanga vizuri kuhakikisha tunafanya vizuri kwenye ligi.
Unaizungumziaje timu ya Simba unaokwenda kukutana nayo ile, ukizungumza kama mwalimu kuhusiana na mchezaji wao mmoja mmoja na wanaounda timu nzima?
Simba ni timu nzuri kwa sasa, nafikiri ni timu nzuri, wana management nzuri, wana wachezaji wazuri. Kwa hivyo na tunaheshimu sana. Wamefanya vizuri kwenye Champions League, wameingia group stage, na ndio maana nimesema ni mechi nzuri kucheza na wao kwa sababu na sisi tuna fursa hiyo hiyo kuhakikisha kwamba tumepata nafasi ya kucheza katika mashindano. Kwa hivyo tukicheza na Simba kwetu sisi tuta gain kitu. Kwa hivyo ni mechi nzuri na nafikiri itatusaidia kwa kiasi fulani.
Uwepo wa Matola kama mkuu wa benchi la ufundi kwa sasa unaweza ukaongeza ladha ya mchezo, makocha mnaofahamiana, Waswahili wote?
Matola ni kocha mzuri, ana experience, eh? Ana experience ya mpira wa Tanzania na tunakutana sote wa Tanzania, kwa hivyo na namheshimu, amepata experience ya kutosha, amekaa na walimu tofauti. Kwa hivyo nafikiri ni ataendeleza kile ambacho anafanya, sio?
Kuna mchezaji yote muhimu ambaye unamkosa kesho kwa sababu ya majeruhi?
Kwa sasa nafikiri tulikuwa tumewakosa wachezaji katika mechi mbili zilizopita na nafikiri wamejaribu kurecover, wako vizuri na nafikiri mpaka leo wanaendelea kuwa vizuri. So kesho inawezekana tukawa tumetimia kesho.
Tumalizie na UD Songo na timu ambayo mnakwenda kukutana nayo ya kule Angola kwenye hatua ya 32 bora ya CAF Confederation. Umeiona timu ile?
Nimeiona na nimeanza kufuatilia, lakini sikutaka kuzungumzia sana mechi ya kimataifa kwa sababu nashughulikia na Mapinduzi Cup kwanza. Akili yangu yote iko hapa kuhakikisha tunafanya vizuri. Baada ya hapa tutakuwa tutatia nguvu zetu zote kuhakikisha kwamba tunajipanga kwenda kucheza vizuri na timu ya Angola.
Lakini tayari umeanza homework kidogo kidogo kuisoma.
Kabisa, baada ya kujua tu, na nilikuwa na hamu kusikia tunacheza na nani, baada ya kujua tu naanza kufanya research na kujua tunajipanga vipi kwa ajili ya kwenda kucheza na kuweza kufanikiwa.
Unadhani kwako wewe, kwako kama kocha Morocco, baada ya kupata timu ile, unadhani unahitaji kuweka nguvu zako zote ili tukuone siku moja ukiyatumia mashindano haya kuongeza CV kubwa zaidi?
Nafikiri hakuna mwalimu ambaye hataki kuona CV yake inakuwa, sio kila mwalimu ni ndoto zake kuhakikisha CV yake inakuwa. Kwa hivyo ni jambo jema kwangu mimi kuhakikisha kwamba tunafanikiwa zaidi hapa ambapo tumefika, sio? Na inshallah heri kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutafanikiwa.